بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. سورة الفرقان aya ya 7, ya 8 na ya 9. Kwenye majlisi ya leo tumeongeza aya mbili au aya moja afwan, tofauti na zile mbili tulizoanza nazo kwenye majlisi ya jana. Majlisi ya jana tulisoma aya 7 na aya 8, na leo tumeongeza aya ya 9. Kwa hiyo leo tuna aya ya 7, ya 8 na ya 9. Kama muda utaturuhusu insha Allah taala tutakwenda hivyo, kama hautaturuhusu pale tutakapoishia itakuwa ndiyo majaliwa. Kama ilivyo kawaida, awali tupate maana fupi ya aya hizi. Waqalu, na wakasema makafiri, mali hadha rasuli, anani mtume huyu, mbona ni waajabu sana. Yakulu ta'ama, eti naye anakula chakula kama tulavyo sisi. Wayamshi fil aswaqi, na anatembea masokoni kwa ajili ya mahitajio kama tunavyotembea sisi. Laula unzila ilayhi malakun, lau basi engeliteremshiwa malaika, fayakuna ma'ahu nadhira, awe ni muonyaji pamoja naye. Au yulqa ilayhi kanzun, au hata ateremshiwe hazina, asiwe na uhitajio wa kuingia masokoni kama tunavyoingia sisi, maana atakuwa na hazina inayomtosha. Au takunu lahu jannatun yaakulu minha, au hata awe na bustani, shamba lililojaa mitende, mizabibu, yaakulu minha, akawa anakula kutoka kwenye hilo shamba. Waqala dhalimuna, na madhalimu wakaendelea kusema kuambia Waislamu, in tattabi'una illa rajulan mashhura, nyinyi hamfuati isipokuwa mtu ambaye amerogwa na amerogeka. Allah anasema undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia, angalia ewe Muhammad, ni mifano gani hii wanayokupigia. Undhur kaifa darabu laka al-amthal, tazama wanavyokupigia mifano isiyofanana na wewe. Fadallu fala yastati'una sabila, basi wamepotea wala hawataiweza njia ya kuongoka. Kwenye majlisi ya jana tulieleza kwamba hizi ni tuhuma za moja kwa moja ambazo washirikina wanamuelekezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutia ila na kusema vibaya utume wake, lakini ni tuhuma ambazo majibu yake yako wazi ndani ya Qur'an. Tuhuma ya kwanza walisema yaakulu ta'ama, mtume huyu hana sifa ya kuwa mtume kwa sababu anakula chakula. Tukaona hii si tuhuma, kwa sababu yeye ni binadamu, si malaika. Wayamshi fil aswaqi, lakini pia tuhuma ya pili wakasema anatembea tembea masokoni humu. Tukaona pia mtume alayhi salatu wassalam kutembea sokoni si tuhuma, bali ni sehemu katika kuifundisha dini, kuwafundisha watu muamala, kwa sababu mtume amefundisha biashara. Kwa hiyo akawa anapita sokoni katika malengo ni kuona yale mafunzo yake aliyoyatoa yanatekelezwa kwa namna gani. Leo tunaendelea na jambo jingine ambalo Walilitamani awe nalo mtume ili wao waone kuwa ni mtume. Wakasema laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, bimaana halla unzila ilayhi malak. Kwa nini sasa ili tuamini kuwa yeye ni mtume hivyo hivyo alivyo? Halla unzila ilayhi malak, kwa nini asiteremshiwe malaika kutoka mbinguni? Fayakuna ma'ahu nadhira, ili huyo malaika aungane na huyu Muhammad, akiungana naye pamoja naye awe ni mwonyaji. Bimaana hal anzala Allahu alayhi malakan liyu'lima an-nasa bisidqihi, yani bisidqi nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama vile wanatamani kwamba kwa nini sasa Allah azza wa jalla asingeteremsha malaika aungane na Muhammad alayhi salatu wassalam, fayakuna ma'ahu nadhira, ili awe mwonyaji pamoja na Muhammad. Muhammad atabaki kuwa ni mwonyaji, lakini kazi kubwa ya huyu malaika ni kuwaeleza watu kwamba jamani, huyu kweli ni mtume wa Allah, anachokisema ni sahihi, hivyo basi muaminini. Hili ombi lao jinsi lilivyokuja ni kama challenge, walikuwa na challenge kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kama ombi kwamba ili tukuamini basi uwe na malaika anatembea na wewe, anawaambia watu jamani, Muhammad ni mtume wa kweli, katumilizwa na Allah azza wa jalla, mkubalini katika kile ambacho anawalingania. Tayib, asili Mtume alayhi salatu wassalam, wahi utokao kwa Allah unafika kwake kupitia nani? Kupitia malaika ambaye ni nani? Ni Jibril. Kwa hiyo hatua ya ujio wa malaika kwa Muhammad alayhi salatu wassalam kuonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, hatua hii ipo kiasi fulani, na tayari tunatambua au nyinyi mnatambua kwamba Jibril ndiyo malaika ambaye huteremka na wahi kwa mitume wote waliotangulia akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tatizo tu hamumuoni, na hata akija mkimuona hamwezi kumuona katika sura ya malaika, mnamuona katika sura ya binadamu, kama ilivyotokea kwenye ile hadithi ambayo inajulikana kuwa ni hadithi ya Jibril. Kwa hiyo kuna sehemu fulani ipo, japo sio vile wanavyotaka wao, lakini mtume huteremkiwa na malaika ambaye ni Jibril, anamletea wahi unaotoka kwa Allah azza wa jalla. Tatizo huyu Jibril hawamuoni, na hata akija katika sura ya binadamu hawawezi kujua kwamba huyu ndio malaika mpaka waambiwe. Kwa hiyo kama vile hii haiwatoshi, haiwezi kuwashibisha, pamoja na kuwa hilo walikuwa wanalijua, kwa sababu Jibril hakuwa malaika anayeteremka na wahi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tu, hapana. Mitume wote waliotangulia, malaika aliyekuwa analetea wahi ni Jibril. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam kwa mara ya kwanza alipotembelewa na Jibril akiwa katika gharu Hira, akafinywa finywa kidogo, akateremshiwa aya tano za kwanza katika suratul Alaq: Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ametoka pale anafazaa, amekimbia mpaka nyumbani kwake kwa Bi Khadija. Bi Khadija kulikoni? Akamwelezea 1 2 3 4 5. Bi Khadija akamwambia, mimi nahisi hii itakuwa ni taarifa njema, kwa sababu kwa tabia nzuri ulizonazo Allah Azza wa Jalla hawezi kukufanyia kitu kibaya. Hiki kitakuwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Lakini twende kwa mzee Waraka ibn Nawfal. Mzee Waraka ibn Nawfal Mwarabu huyu, alikuwa katika mji wa Makka na alikuwa anaisoma sana Injili na alikuwa anaiandika kwa lugha ya Kiarabu. Wakaenda kwa Waraka ibn Nawfal, mzee mstaarabu. Mtume alayhi salatu wasallam akamsimulia kwamba nilikuwa pangoni, kilichotokea ni 1 2 3 4 5. Mzee Waraka akamwambia hongera, hakika hii ni ishara ya jambo zuri, na huyo aliyekujia huko ni Annaqus, mtunza siri, yule aliyekuwa anamjia Nabiyullah Musa.
Ambaye ndio huyo Jibril. Anamueleza huyu aliyekujia kukuletea wahi ndiyo mtunza siri za mbinguni kuja ardhini, na ndiye aliyekuwa anamjia Nabiyullahi Musa. Akaendelea kumwambia, natamani ningelikuwa na nguvu wakati watu wako wanakutoa katika mji wa Makka. Yani Warqa ibn Nawfal anatabiri mambo ya baadaye sana, kwa sababu alijua huyu ni Jibril na alichokuletea wewe Muhammad ni wahi. Akamwambia, natamani niwe na nguvu wakati watu wako wanakutoa katika mji wa Makka. Hii ilikuwa ni taarifa ngeni sana kwa Mtume alayhi salatu wasallam, jinsi alivyokuwa anapendwa, anakubalika, anaaminika. Mzee Waraka anamwambia utakuja kutolewa, natamani niwe na nguvu nikutetee wakati watu wako wanakutoa. Akamuuliza, hawamukhurijiahu, watu wa Makka watakuja kunikimbiza kweli Makka? Akamwambia naam, hapajawahi kuja mtu na mfano wa hichi ambacho unakuja nacho wewe isipokuwa watu wake watamtimua. Maana wewe unakuja kuwa mtume sasa, na mitume wote takriban wametimuliwa, wamekerwa na watu wao. Basi mwisho wa siku mtume akaondoka pale, na kweli baada ya miaka 13 watu wa Makka waliendelea kumfanyia firgisu mpaka Allah azza wa jalla akamwelekeza ahame Makka kwenda Madina. Ala kulli hal, ashahid ni kwamba ilikuwa inajulikana kwamba mitume waliotangulia kulikuwa na malaika anawaletea wahi ambaye ni Jibril. Kwa hiyo hata kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa Jibril ndiye anayeleta wahi. Sasa walichotaka sasa Makuraishi, walitaka malaika ambaye wanamuona anasuhubiana kila siku na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awe anamsapoti na kubainisha kwamba Muhammad ni mkweli, na hili walilolitaka Qur'ani ilishasema kwamba haliwezekani. Jana tulisoma aya mbili katika sura Al-An'am, waqalu laula unzila alayhi malak walau anzalna malaka laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Lau Allah ingeteremsha malaika kama wanavyotaka, wengeendelea kumkadhibisha Muhammad, wengeangamizwa. Kwa hiyo hailipi kwao kuteremshiwa malaika. La pili, lau ingewateremshia malaika akawa katika sura ya binadamu, hata akiwa anasuhubiana na Muhammad, wengemuona kuwa ni binadamu kama wanavyomuona Muhammad, kwao ingekuwa pia hailipi, kwa sababu sivyo walivyotaka. Lakini hakikatul amri, uhalisia wa jambo lenyewe, Mtume alayhi salatu wasalam kuwa mwenyewe katika da'wa hajasuhubiana na malaika yoyote, hadha la yaftahu fi risala, huu si upungufu katika utume wake, kwa sababu mitume wote waliotangulia walikuwa wanakuja wenyewe kama wenyewe, na lau Allah atawatia nguvu kuwapa msaada wa mwingine, basi huyo mwingine anayeonekana anakuwa ni binadamu kama yeye, hawi malaika katika malaika. Nabiullahi Musa katumilizwa yeye kama yeye, Nabiullahi Ibrahim katumilizwa yeye kama yeye, Nabiullahi Isa katumilizwa yeye kama yeye, wakuonekana moja kwa moja. Nabiullahi Musa alitiwa nguvu, lakini si ya malaika, ya kupewa kaka yake awe pamoja na yeye katika da'wa, na hili alimuomba Allah azza wa jalla, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri, kwamba ya Allah, naomba untie nguvu, niwekee msaidizi, na msaidizi huyo napenda awe Harun kaka yangu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla akamtia nguvu mtume wake Musa, akamtumiliza Harun kuwa mtume pamoja na yeye. Lakini mitume waliopita ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wale ambao wanatumilizwa kwao. Kwa hiyo mnachokiomba nyinyi hakiwezekani, kwa sababu zile mbili, lau mtateremshiwa malaika hamtamwamini, mtaangamizwa. Lau mtateremshiwa malaika atakuwa katika sura ya binadamu, pia hamtamwamini, kwa sababu muonekano wake utakuwa ni wa binadamu, itakuwa hakuna faida. Kwa Kwa hiyo hili ambalo mnaliomba ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu kwanza ni athiri katika utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Laula unzila ilayhi malakun, lau angeteremshiwa pamoja naye malaika, fayakuna ma'ahu nadhira, awe muonyaji atakayeungana na Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban tumeeleza katika majlisi ya jana, na leo tunaongeza kipengele cha faida. Wanasema wanazuoni, mtume wa Allah anapokuja na muujiza bila ya watu wake kuomba kwamba tuletee muujiza ili tuamini kuwa wewe ni mtume, anapoleta tu muujiza mwanzoni bila ya watu wake kuomba huo muujiza, wanasema hata watu wasipoamini inawezekana Allah asiwaangamize. Lakini wanapoomba kwamba tuletee kitu fulani ili tuweze kuamini, kinapoletwa hicho kitu alafu wasiamini, kinachofuata ni wao kuangamizwa. Wanapoomba almu'jiza almuayyana, muujiza maalum, kwamba tuletee kitu fulani, wakakitaja kabisa, tuletee kitu fulani ili tuamini wewe ni mtume, ni lazima wakiainishe. Hata wakiomba kwamba tuletee muujiza, bado ni maneno ya wazi, lakini wakisema tuletee muujiza wa kitu fulani ili tuamini wewe mtume, sasa hivi ni mchana pale usiku mfano, huyo mtume akiomba hilo jambo likitokea, wasipoamini wanaangamizwa. Na Allah azza wa jalla kawaambia katika aya tuliyosoma katika suratul An'am kwamba mkiteremshia malaika msipomwamini mtaangamizwa, na nyinyi mnajulikana hamuamini nyinyi. Kwa hiyo salama kwenu ni kubaki hivyo hivyo mlivyo ili msiangamizwe. Watu wa Nabiiullah Isa, ukisoma katika suratul Maida, na wao walikuwa wasumbufu kidogo, eh? Banu Israila hao ni kizazi cha watu wasumbufu. Katika vitu walivyomuomba Nabiiullah Isa, walimuomba awateremshie meza ya chakula kutoka mbinguni. Meza ya chakula kutoka mbinguni, yani ishuke meza imepangwa vyakula, buffet yani inashuka imekamilika vizuri. Lakini angalia walichoambiwa na Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam. Ukisoma katika suratul Maida aya ya 115, طبعا habari hizi zinaanzia aya ya 112 katika suratul Maida. Idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunzila alayna ma'idatan minas sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. Aya hii inaishia hapo. Wakamwambia Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Nabii Allah Isa akamwambia, jamani, mcheni Allah kama nyinyi ni waumini wa kweli, wacheni haya mambo. Wakajitetea, qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Wakasema tunataka tule kutoka kwenye hiyo meza, nyoyo zetu zipate utulivu, tujue kwamba ulichotuletea ni cha kweli. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan min as-sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Nabii Allah Isa akaomba alichoambiwa na Allah. Allah akasema qala Allahu inni munazziluha alaykum. Allah akasema hiyo meza nitaiteremsha, lakini faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Huu ndo mtihani wa kuomba jambo maalum. Qala Allah inni munazziluha alaykum, Allah akasema nitaiteremsha hii meza kwenu nyinyi, lakini faman yakfur ba'du minkum, baada ya hapo atakayepinga miongoni mwenu, fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, nitamwadhibu adhabu ambayo simwadhibu yoyote katika walimwengu. Simeomba wenyewe, Nateremsha hii meza, msipoamini mtakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo hawa Makuraishi waliomba ili wamwamini Muhammad ateremshwe malaika anakuja kumsapoti Muhammad. Allah anamwambia lau mtamteremsha huyo malaika na msiamini mtawaangamiza. Na hivi ndivyo ulivyo utaratibu, kwamba watu wanapoomba muujiza muayyana maalum, lau huu muujiza utakuja alafu wasiamini, kinachotokea ni Allah kuangamiza. Nasallallahu salama. Ala kulli hal, Mtume alayhi salatu wasalam kuwa mwenyewe katika da'wa hii si aibu wala haina maana kwamba si mkweli, kwa sababu mitume waliotangulia pia walikuwa wanakuja wao kama wao, hawakuwa na malaika ambaye anatembea nao ili kuwasapoti katika dawa yao au kuwaeleza wanadamu kwa jamani, huyu ni mkweli, muaminini, mfuateni. Halikuwepo hilo kwa mitume waliopita. Na Mtume alayhi salatu wasalam Allah anamuelekeza ndani ya Qur'an aseme, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, waambie hawa watu wako kwamba mimi sio wa kwanza katika mitume. Yani mimi sio wa kwanza, walitangulia mitume kabla yangu, lakini mimi pia sio wa kwanza katika namna ya ulinganiaji, walitangulia mitume waliokuwa wanalingania kama ninavyolingania, lakini pia mimi sio wa kwanza kuja peke yangu hivi, sina support ya malaika mnayemuona. Hata walionitangulia na wao walikuwa wenyewe. Malaika aliyekuwa anawajia ni Jibril, na huyu haonekani katika umbile lake lile la kawaida. Taban Jibril ndiye malaika aliyekuwa analeta wahi kama tulivyoeleza kwa mitume wote, ikiwa ni pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa anakuja mara nyingi sana kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani alikuwa anakuja kwa mtume, anamdarisisha mtume Qur'an. Na ile Ramadhani ya mwisho mtume kufunga, ili baada ya hapo afariki katika mwezi wa Rabiul Awwal, Ramadhani ile ya mwisho alimdarisisha Qur'ani mara mbili. Ramadhani zilizopita alikuwa anamdarisisha murajaa mara moja. Ramadhani ya mwisho mtume kufunga alimdarisisha Qur'ani mara mbili. Na Jibril ni katika malaika wakubwa, yani umbile lake lau atakuja hapa duniani katika umbile la kawaida, zile mbawa zake zile 600, ana mbawa 600, akizikunjua katika hali ya kawaida zinatanda na kuziba anga yote hii. Yani hatuwezi kuona juu, tukiangalia tunaona mbawa tu. Anaanza chini mpaka juu. Na Mtume alayhi salatu wasalam kamuona katika umbile lake halisi takriban mara mbili peke yake. Mara nyingine nyingi alizokuwa anakuja, ima atakuja katika sura ya binadamu au atamuona katika umbile jingine ambalo si umbile lake halisi. Kwa hiyo ombi lao hili ni ombi ambalo haliwezekani, tumeeleza kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, lao ingeteremshwa malaika katika hali ya kawaida na wasingeamini wangeangamizwa. Allah akawaacha katika hili kwa sababu anajua hawataamini. Sababu ya pili, lao ingeteremshwa malaika katika sura ya binadamu pia wasingemwamini kwa sababu wanataka waone malaika katika uhalisia. Lakini mitume wote waliotangulia, kila mtume alikuwa anakuja katika muonekano wa kawaida, binadamu wa kawaida, na wala hakuwa anaongozana na malaika yoyote. Jambo la nne, au yulqa ilayhi kanzun. Basi kama hili la tatu haliwezekani, tuna ushauri huu mwingine, au yulqa ilayhi kanzun, au ateremshiwe hazina kutoka mbinguni, bimaana awe tajiri kiasi ya kwamba hahitaji kuingia sokoni kama tunavyohitajia sisi, hali ulaji ule ambao tunakula sisi. Kama vile wanataka kusema huyu Muhammad kuwa mtu wa kawaida, hana uwezo mkubwa, maana hana sifa ya kuwa mtume. Kama vile wanasema ili uwe mtume unatakiwa uwe tajiri, uwe una mali nyingi. Lakini hoja hii ni hoja dhaifu. Limadha? Lianna ar-risala la tatawaqafu ala al-mali, kwa sababu utume hauna mahusiano na utajiri, kwamba ili uwe mtume lazima uwe tajiri, ili uwe mtume lazima uwe na pesa nyingi. Abadan.
Walaysa almalu dalilan ala risala au lirisala, na pia kuwa na mali si dalili kwamba huyu ni mkweli katika utume wake, kwa sababu kuna matajiri wengi si mitume na kuna mitume wengi si matajiri. Na Allah azza wa jalla, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa maksudi alimuandaa maandalizi hayo, na Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alikhiarishwa kati ya kufunguliwa milango ya dunia na kubaki kama alivyo, akahitari kubaki kama alivyo. Na Allah azza wa jalla huenda akamfanyia hili kwa maksudi, kwa sababu kwa mtazamo wa Makuraish inawezekana lau Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam angekuwa tajiri mkubwa, huenda wangemfuata kwa utajiri wake, wasingemfuata kwa kuamini kwamba huyu ni mtume wa kweli. Na ndio maana ukiangalia mitume wengi takriban maisha yao yalikuwa ni maisha ya kawaida, na hii ni maksudi ili watu wamwamini kupitia utume wake na wala si kupitia mali zake. Kina Abu Sufyan walipokuwa katika ziara zao za kibiashara kabla ya kusilimu, wakakutana na Herakl, kiongozi wa mji wa Roma. Herakli zilikuwa zimemfikia habari za Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa bakti akasikia kwamba kuna Waarabu wametoka Makka, akaona hii ni fursa ya kumjua vizuri huyu Muhammad. Muhammad si ni wa Makka, na hapa kuna wafanya biashara wamekuja kutoka Makka. Akasema, jamani, niitieni hao wafanya biashara niwahoji kuhusiana na Muhammad. Basi katika yale ambayo aliwauliza ni aina ya wafuasi wake. Je, ni waheshimiwa watu wenye pesa au ni watu wa kawaida tu? Kina Abu Sufyan akajibu, alihisi kama vile ni nukta ya kumdhoofisha Muhammad. Akasema wafuasi wake wengi ni watu wa kawaida. Herakli akasema hakadha al-anbiya, hivi ndivyo inavyokuwa da'wa ya mitume. Watu wa kwanza kwanza wanaoanza kuamini ni watu wa kawaida. Hata Nabii Nuh wakati aliwalingania watu wake wale matajiri, kilichowafanya wakatae kuungana naye ni wale wafuasi wake waliotangulia kumwamini. Wakamwambia, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, unataka tukuamini ile hali waliokufuata ni watu wa kawaida tu, watu duni katika mitazamo yetu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu duni walichoangalia ni ile haki, hawakuangalia utajiri. Sasa lau mtume angekuwa na pesa nyingi mwanzo wa da'wa yake, huenda wengi wangemfuata kwa mali yake na wala si kwa kuamini utume wake. Hii haina maana kwamba haifai mtume kuwa tajiri. Wako mitume wa Allah waliokuwa wafalme. Mfano hao Nabiullahi Suleiman, mashallah, alipewa utume na ufalme, na alimuomba Allah azza wa jalla. Nabiullahi Suleiman alimuomba Allah azza wa jalla ampe ufalme ambao hatompa yoyote katika walimwengu. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ewe Allah, nipe ufalme au aina ya ufalme, ufalme ambao kwa aina hiyo hutampa yoyote baada yangu. Na kweli ufalme wa Nabiullahi Suleiman hajaupatapo yoyote katika wanadamu na hata upata mpaka siku ya Kiyama. Sababu ufalme wake ulikuwa wa ajabu. Alikuwa anawamiliki mpaka majini. Mpaka majini, ndege, vyote hivyo ni miliki yake. Anatoa amri tu, ndege wanapuruka, anapoelekeza wanafanya vile anavyotaka wafanye. Si ndio tunasoma ndani ya Qur'an kisa cha yule ndege ambaye ni nani? Ni Hudhud. Alikuwa chini ya ufalme wa nani Hudhud? Chini ya ufalme wa Nabiullahi Suleiman. Anamuelekeza, chukua barua mpelekee Bilqis. Analeta barua au anatoka kwa Bilqis analeta majibu. Kwa hiyo alikuwa ni mtume mfalme, tena ufalme wake ulikuwa ni mfalme mkubwa sana, mpaka majini alikuwa chini yake anayatumia. Na kitu cha ajabu, majini aliyapa kazi ya kujenga. Akasimama sehemu kwa juu na bakora yake hivi anayatazama majini, yakawa yanapiga kazi. Kumbe Nabiullahi Suleiman alishakufa, yenyewe hayana habari.
Sasa wakati imekuja kuanguka ile bakora, ndo wakaja kubaini ala kumbe alishakufa zamani. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhab almuhin. Haya majini makubwa labda yalikuwa yanadanganya yale majini madogo kwamba yenyewe yanajua ghaibu. Sasa Nabii Allah Suleiman amekufa muda, majini hayana habari, yanamtazama, yanaogopa, yanapiga kazi, kumbe alishakufa. Alipokuja kudondoka yale majini madogo ndo yakajua kwamba ala kumbe haya makubwa yalijifanya yanajua ghaib, kumbe hayajui. Falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhab almuhin. Siku moja mtume anaswali, akajiwa na shetani anataka kumshawishi na kumtoa kwenye sala. Bwana mtume akamkamata yule shetani, akamkamata hapa, Waswahili wanasema akamshika matai, akamshika matai, akambana mpaka akatoa ulimi. Yani ulimi aliutoa mpaka ukagusa kwenye mkono wa mtume. Mtume anasema mpaka nikapata ubaridi wa ulimi wake. Kisha akasema kama si dua ya ndugu yangu Suleiman ningemkamata mpaka baada ya swala nikamfunga kwenye kiguzo ili Waislamu wamuone baada ya swala. Lakini nasema nilipokumbuka dua ya Suleiman nikamwacha. Kwa nini? Kwa sababu Suleiman aliomba aina ya ufalme au ufalme ambao hatopewa yoyote baada yake. Na katika ufalme wake Allah alimsakhirishia majini. Leo mimi ningelimshika ujini nikamfunga, ni kama vile ingekuwa huyu jini kasakhirishwa kwangu, nimechukua sehemu katika ufalme wa Suleiman, kwa hiyo nikamwacha aende. Laula unzila ilayhi malakun, kwa nini asiteremshiwe malaika? Fayakuna ma'ahu nadhira, awe mwonyaji pamoja na mtume, au yulqa ilayhi kanzun, au ateremshiwe hazina, awe tajiri mkubwa. Tuko kwenye nukta hii, awe tajiri mkubwa. Tunaeleza kwamba utume, ili kubaini ukweli wa mtume, hapana sharti la mtume huyo kuwa tajiri. Mtume inawezekana akawa kawaida, inawezekana pia akawa tajiri. Hii ni mitazamo yao na si mitazamo sahihi. Na mitazamo hii walionayo au waliokuwa nayo Makuraish ipo kwa baadhi ya watu mpaka hivi sasa. Ili kiongozi aonekane kuwa ni kiongozi sahihi, mwenye akili, watu wanaangalia pia uwezo wake wa fedha ukoje. Inawezekana kuna mtu ana sifa za kuwa kiongozi, lakini madamu hana fedha, watu wanamuona hafai. Na kinyume chake pia ni kanuni inayotumika wakati huu. Kuna mtu inawezekana hana hata sifa moja ya kuwa kiongozi, lakini madamu anazo, watu wanamuona huyu ndiye mwenye haki ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo kupitia hili Allah anatutoa katika uelewa huo. Makuraishi walikuwa wanaelewa hivyo kwamba ili awe mtume kiongozi anatakiwa awe na pesa, lakini sahihi si hivyo. Mwenye sifa ndiye anayestahiki, na katika sifa si kuwa na uwezo. Na sisi tuyatazame mambo katika uhalisia, tusifanye pesa kuwa ndiyo sharti na kigezo cha kumuona mtu anafaa. Hapana, afae kwa sifa za kufaa, na katika sifa si nini? Si uwezo. Ukija katika Suratul Qasas, kwenye kisa cha Nabiiullah Musa, Allah Azza wa Jalla anatufunulia baadhi ya sifa za kiongozi. Sawa sawa. Nabiiullah Musa alikuwa mtume na alikuwa wa kawaida sana, kiasi ya kwamba anapewa utume, kazi aliyotoka kufanya ni kazi ya kuchunga mbuzi alipokwenda Madian. Yaani katika hali ya kawaida mtu anayechunga mbuzi ni mtu mwenye uwezo, na maisha ya kawaida tu. Yuko safarini anarudi Misri, Allah akampa utume, akazungumza naye moja kwa moja, akamwambia kuanzia sasa wewe ni mtume na nenda Misri ukamlinganie Firaun. Ana nini anachokimiliki wakati huo Musa? Hana chochote. Ametoka kuchunga mbuzi ambapo ilikuwa ni mahali ya kumuoa mtoto wa yule mzee kule. Lakini kwenye kile kisa mpaka anafika kwa yule mzee, amewasaidia wale mabinti kwenye kisima, wamerudi nyumbani. Mzee ameshangaa, kwa nini mmerudi mapema? Wakamwambia tumekutana na mtu ametusaidia, Masha Allah, tumepata nafasi ya kunywisha mifugo yetu, tumerudi nyumbani mapema.
Mzee akasema kaniitieni huyo mzee. Nabii Musa amefuatwa, ameitwa kwamba unaitwa kule nyumbani. Tufungue jamani hiyo Suratul Qasas ili tusome hizo aya kwa pamoja walau kwa haraka haraka. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Tuanzie hapo. Tunatafuta sifa za kiongozi kwenye aya hizi ambapo hakuna utajiri. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mwanamke mmoja katika wale wawili anatembea kwa haya kabisa, anakuja kwa Nabii Musa amwambie Musa, wewe unaitwa na baba. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Huyu dada akamwambia Nabii Musa, baba anakuita ili akakulipe kwa wema ulio tufanyia. Tukumbuke Nabii Musa ameingia katika mji wa Madian, ni mgeni, amejipunzisha chini ya kivuli cha mti, akamuomba Allah, ya Allah, nahitajia huruma zako. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Anamuomba Allah stara. Mara anakuja huyu binti, baba anakuita. Nabii Musa akakaa mbele ili asitanguliwe na huyu mwanamke, yakatokea mingine ya kumharibia. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Qur'ani inasema falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Nabii Musa alipokutana na huyo mzee, inasemekana alikuwa ni nabii nani huyo mzee? Ha? Alikuwa nani? Ha? Saleh. Hapana, sio Saleh. Tumwache hivyo hivyo, kama hatumjui ndio bora zaidi. Alipokutana naye akamweleza kwamba mimi 1 2 3 nimetoka Misri, imetokea 1 2 3, walitaka kuniua hivi na hivi. Falamma jaa wa qassa alayhi qasas, mzee akamwambia la takhaf najauta min alqaumi dhalimin, usiogope, hapa uko sehemu salama, umesalimika na madhalimu. Binti mmoja akachomeka. Qalat ihdahuma, mmoja akasema katika mabinti, qalat ihdahuma, akasema mmoja, ya abati stajiruhu, ewe Allah mpe ajira, ewe baba yangu mpe ajira huyu kijana ambaye ni Nabii Musa, bado hajawa mtume hapo, mpe ajira. Kwa nini tumpe ajira? Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Hizi ndio sifa za kiongozi yoyote ile. Hakika mbora wa kuajiriwa ni mwenye nguvu, mwaminifu. Kwa hiyo kinachoangaliwa, wanasema hizi ni nguzo za kiongozi. Nguzo mbili za kiongozi ni haya mambo mawili: awe alqawi, mwenye nguvu, alamin, mwaminifu. Tayib. Kwa nini tumetoa hizi sifa kwa mchungaji ziende kwa kiongozi wa umma? Ndivyo inavyokuwa. Alqawi, mwenye nguvu, bimaana anayeweza yale majukumu tunayotaka kumpa. Hapa hazikusudii tu nguvu za mwili. Inawezekana una nguvu za mwili lakini huna nguvu za maarifa kwenye ile sekta tunayokupa wewe, bado ni dhaifu. Kwa hiyo maana ya alquwa ni ile nguvu ya kuliweza jukumu husika. Na ukimwangalia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa na nguvu hizo, Allah alimuandaa katika namna hiyo. Ndio maana tangu ujanani alikuwa anaitwa as-sadiq, mkweli, na mtume anatakiwa awe mkweli. Ndio nguvu ya kwanza hiyo jamani. Inna khaira man istajarta alqawi, hakika mbora ambaye unaweza kumpa ajira, kumpa kazi, kumpa jukumu ni alqawi, ni mtu mwenye nguvu, alamin, mwaminifu. Na mtume yote haya mawili alikuwa nayo. Alikuwa na nguvu za kubeba huo utume na Allah alimuandaa katika maandalizi hayo. Alikuwa al-amin, ni mwaminifu wa kufikisha kile ambacho amepewa na Allah afikishe. Kwa hiyo kila jukumu ambalo tunataka kulitoa kwa mtu husika, tunatafuta imamu wa msikiti. Cha kwanza tunaangalia alquwa, huyu ana nguvu ya kuwa imamu, na nguvu ya uimamu ni ipi? Je, anaijua Qur'an? Ndio nguvu yenyewe hiyo kwenye sekta husika. Je, anaijua Qur'an? Je, anayo fiqhi ya sala? Kama hana hivi, hata akiwa milionia huyo hafai kuwa imamu. Kwa nini? Kwa sababu ni dhaifu kwenye sekta hii, hata kama ana mali. Hii ndio maana ya nini? Ya alquwa. Mtume akatueleza cha kuangalia kwa imamu. Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Hizi ndio nguvu za imamu.
Anayewasomesha au anayewasalisha watu ni yule anayejua zaidi Qur'an. Tuna watu wawili wote wanaijua Qur'an. Tunakwenda hatua ya pili, fa'alamuhum bisunna. Nani anayejua zaidi sunna, maelekezo, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa hakadha, hatua kwa hatua. Hii ndio maana ya nguvu jamani. Una ofisi yako, unataka kuajiri mtu, ataleta maombi. Kwenye maombi kutakuwa na CV, kwenye maombi kutakuwa na certificate. Ndio nguvu yenyewe ile. Hata kabla hujajua huyu mtu ana kimwili gani, inawezekana ana kimwili kidogo, lakini ukisoma certificate zake unaona kweli huyu amequalify, anafaa kufanya kazi hii. Hii ndio maana ya nini? Ndio maana ya nguvu, wala si nguvu ya pesa. Kuna sehemu kweli hiyo pesa inakuwa ndio nguvu, sehemu yake. Tunatafuta mdhamini wa kuliendesha hili jambo. Kuna mwenye nguvu ya kulidhamini hili. Sasa hapa nguvu ni nini? Nguvu ni pesa. Kwa hiyo maana ya nguvu katika kila jambo inategemea na jambo husika. Pesa, ukiangalia utume na pesa ni vitu viwili tofauti. Si kigezo katika vigezo vya utume kwamba mtume awe na pesa, hapana. Baada ya kuwa na nguvu, tunakwenda kwenye hatua ya pili, al-amin, muaminifu. Sasa unapokagua certificate za mtu ukaona huyu anafaa, unampa kazi. Kinachofuata, je, ni mwaminifu katika hiyo kazi? Na maana ya uaminifu, anaifanya kazi kama inavyotakiwa, ndio uaminifu huu. Ana amana, ana uaminifu. Kazi yako ni saa 3 mpaka saa 9, ana attend saa 3 mpaka saa 9 kweli? Kazi yako kwa siku ni 1, 2, 3, 4, 5, kweli anafanya ile kazi aliyopangiwa kwa siku? Kama anafanya, huyu ana sifa sasa ya al-amin. Kwa sababu inawezekana akawa anakuwa ana nguvu kweli, lakini hana uaminifu. Na wanasema kama alivyosema Umar ibn Khattab, katika mambo yaliyosikitisha au yanayosikitisha, ni vigumu kupata mwenye yote mawili yaliyokamilika. Unaweza ukampata mwaminifu lakini hana nguvu. Unaweza ukampata mwenye nguvu lakini si mwaminifu. Haya jamani, tunayo hata katika maofisi yetu. Kuna mtu yani sifa zake ni za chini sana kufanya ile kazi, lakini mwaminifu. Kuna mwingine vyeti vyake viko juu lakini kazi hafanyi. Wapo hawa. Kwa hiyo ala kulli hal, nguzo za kiongozi kama kiongozi ni vitu viwili, alquwa, alamana, nguvu pamoja na nini? Na uaminifu. Hapa hakuna hela, na kama swala lenyewe ni utume, hela haingii hapa. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Kwa hiyo hoja yenu, au yulqa ilayhi kanzun, au ateremshiwe hazina, awe tajiri, asiwe na viwango vya kawaida kama vya kwetu, hili si sharti katika masharti ya utume. Mtume anawezekana akawa kawaida kama ambavyo inawezekana akawa tajiri. Kinachoangaliwa katika utume ni alquwa, nguvu ya kubeba yale majukumu, al-amana, uaminifu wa kufikisha yale majukumu na kuyatekeleza kama inavyotakiwa. Na je, mtume alikuwa na hizi sifa mbili, alquwa wal amana, alikuwa nazo au hakuwa nazo? Alikuwa nazo. Kwa hiyo kama sifa za kuwa mtume alikuwa nazo, khalas, hata kama hana pesa haiwi kwake ni aibu. Nimeyasema haya tukumbuke, ashahid ni kwamba hawa Makureishi walikuwa wana mtazamo wa kumpata mtume na kiongozi kwa ujumla. Sisi hatutakiwi kutazama mtazamo huo, tunatakiwa tutazame mtazamo unaoendana na sheria. Kwenye miji mingi kuna kasumba katika kupeana majukumu na madaraka. Mtume alayhi salatu wasalam kazaliwa Makka, kapewa utume akiwa yuko Makka. Ndio maana watu wa Makka walikosa nguvu ya kusema kwamba huyu hatumtambui, huyu hatumjui, kwa sababu leo lao angelikuwa mtume si mwenyeji wa Makka, ingekuwa kuna shughuli nyingine kwa watu wa Makka, japo haikuwepo kwa watu wa Madina, sababu watu wa Madina hawakuwa na kasumba hiyo. Lakini watu wa Makka, kama mtume asingekuwa mwenyeji wa Makka, wengemwambia wewe sio mzawa. Jamani, uzawa pia si kigezo. Uzawa Si kigezo. Kigezo ni sifa, na katika sifa hakuna uzawa. Ndio maana Mtume alipohamia Madina, watu wa Madina walimkubali. Hawajamwambia wewe hujazaliwa Madina, huwezi ukawa kiongozi wetu, mtawala wetu. Lakini waliokuwa na kasumba hiyo ya kumkataa kwa sababu si mzawa ni wanafiki. Kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni mwenyeji wa Madina, ni mkazi wa Madina, na ilifikia hatua akataka kupewa mamlaka, uongozi wa mji mzima. Pap, Mtume kaingia, watu wakamsahau, macho yao wakamtazama nani? Akamtazama Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Hakupenda hili swala, liliendelea kumuumiza kwamba huyu kaja mgeni tu amekuwa kiongozi, mimi mzawa hapa sijapata uongozi, mpaka yakaja yakamtoka mwaka fulani. Kama alimwamini Mtume kiuongo uongo, lakini ilikuwa inamuumiza kwamba huyu kaja juzi tu kama kiongozi, amekuwa ni sababu ya mimi kukosa uongozi. Ilikuwa inamkereketa sana. Sasa wametoka kwenye vita fulani, wakati huo nafikiri ni Ghazwatu Bani Mustaliq. Yakamtoka yale maneno yaliyokuwa yanamuumiza muda mrefu. Akasema, jamani, hawa watu wamekuja kutoka huko walikotoka, tumewapokea, tumewalisha, tumewavisha, sasa hivi wanataka kutukaa vichwani. Kama vile anasema hawa watu wakuja tu, lakini cha ajabu wanataka kutukaa vichwani. La irja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tukirudi katika mji wa Madina, yule mwenye nguvu atamtimua katika mji wa Madina yule aliye mnyonge dhalili. Anakusudia sasa umefika wakati watu wa Madina wazawa tuchukue nafasi zetu, lazima tuwatimue hawa watu wa kuja, Muhammad pamoja na almuhajirun. Allah akaeleza haya katika suratul Munafiqun, kasumba za uzawa hizi ambazo zinawaumiza baadhi ya Waislamu. Twende kidogo katika suratul Munafiqun jamani, angalau tuziparaze hizi aya kwa haraka haraka. Suratul Munafiqun, yaquluna, anza aya 8, hiyo hiyo inatosha. Yaquluna, wanasema kina nani? Wanafiki hao wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Yaquluna, wanasema la irja'na ila al-Madina, tukirudi salama Madina. Walikuwa wanatoka kwenye vita hivyo hivyo vya Ghazwat Bani Mustaliq. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, mwenye nguvu mzawa huyo atamtoa mnyonge dhalili, mtu wa kuja. Wanakusudia Mtume pamoja na masahaba aliohama nao kutoka Maka kuja Madina. Allah akamwambia walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Ashahid min hadha alkalam, katika sifa za uongozi hakuna uzawa. Tunaelewana? Katika sifa za uongozi hakuna uzawa, kwamba huyu tunampa nafasi kwa sababu ni mzawa. Huo uzao ukiwepo kama kitu cha ziada, laisa fi dhalika basi. Tunatafuta imamu, tunapita katika yale mapito aliyopita Mtume alayhi salatu wassalam. Amekamilika kwenye yale, huyu wa nyumbani hamna shida. Lakini tuna wa nyumbani mjinga, hajui kusoma. Tuna mtu wa kuja ambaye si mzawa, ana vigezo vya kuwa imamu, huyu ndiye ambaye anatakiwa atangulizwe. Tunaelewana jamani? Au yulqa ilayhi kanzun, wakasema au ateremshiwe hazina, awe tajiri. Kupitia hiyo hazina na utajiri wake tutaamini kwamba huyu kweli ni mtume. Kuwa tajiri si katika masharti ya utume. Wakaendelea na nyingine la tano hilo, au takunu lahu jannatun ya'kulu minha, wa fi qiraa au takuna lahu jannatun na'kulu minha, badala ya ya'kulu na'kulu, au awe na bustani, shamba, kuna mizabibu humo, kuna mitende humo, awe anakula kutoka kwenye shamba hilo. Au kwa qiraa cha naakulu, au tuwe tunakula sisi sote kwenye shamba hilo. Pia kuwa na bustani, kuwa na shamba Si sharti katika masharti ya utume. Na bado nukta hii inafanana na nukta iliyopita kwamba wanataka awe tajiri anayejitosheleza, ana hazina yake, ana shamba lake. Maneno haya walioyasema Makuraish yalishasemwa na mtangulizi wao kabla ya hapo ambaye ni Firaun al-La'in. Firaun alipojiwa na Nabiiullah Musa kulinganiwa, akili yake inafanana na hawa, ndio maana wanafanana pia katika maneno. Musa alikuja akiwa wa kawaida sana, na wakati huo Firaun ni tajiri, ana hazina ya kutosha, ana maisha ya kifalme. Amekuja Musa ambaye ni wa kawaida, akaanza kumletea dharau. Alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Anasema Musa, wewe ni wakuja kutulingania sisi eti tumwabudu Allah mmoja. Wewe umekuwa tunakuona, kwanza tumekulea Musa, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umrika sinin, miaka kadhaa umekaa kwetu na tumekulea ukiwa mdogo, na kuna vitu ulitufanyia leo. Unakumbuka kuna mwanajeshi wetu mmoja uliwahi kumuua. Sasa ajabu leo unakuja eti unasema kuwa ni mtume. Unaona matatizo mengine. Mara nyingine watu wakishakujua ukiwapita hawataki kuamini kwamba umewapita. Na fulani naye ikawa shekhe. Juzi sisi tuko naye huko jamani, shekhe siku hizi kweli hauna maana. Fulani naye pia akawa shekhe kwa sababu wanakujua tu. Lakini ukienda sehemu ambayo hawakujui, hawana historia yako, watakupokea kama shekhe. Na hili ndio linafanya baadhi ya mashehe wanahama miji yao, wanatumia msamiati kwamba nabii haaminiki kwao. Ndicho alichokuja nacho Firaun. Kwa hiyo nabii haaminiki kwao ni kanuni ya Firaun. Wa fa'alta fa'alat alam rabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Kwa hiyo katika ile kupapatua na kubabadua, aliwahi kusema Firaun kama vile akitaja, lao ingelikuwa na vitu hivi tungemwamini. Falaula ulqiya alayhi aswiratun min dhahabin au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin. Kidogo tungeweza kumwamini Musa kama ni mtume lau ingeliteremshiwa vikuku, bangili za dhahabu. Maana lau ingelikuwa na utajiri wa dhahabu, amekuja sasa ni tajiri, anasema ni mtume, hatungemwamini. Au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin, au akaja na malaika walioongozana naye, yale yale walioyasema Makuraish, kumbe tayari walishatanguliwa na nani? Na Firaun. Tashabahat qulubuhum fatashabahat aqwaluhum, nyoyo zao zimefanana katika kupotea, ndio maana maneno yao pia yamefanana. Au takuna lahu jannatun yaakulu minha, au awe na bustani na shamba la mitende, mizabibu na miti mingine mbalimbali, awe anakula katika shamba hilo. Majibu ni kwamba kuwa na shamba na kuwa mkulima si sharti katika masharti ya kuwa mtume. Wametangulia mitume kadhaa, wengine wala hawakuwa wakulima, japo kila mtume alikuwa na fani yake, alikuwa na kazi yake, lakini kubwa walioshirikiana mitume katika kulifanya ni kuchunga mbuzi. Bwana Mtume amethibitisha kwamba hakuna mtume yoyote isipokuwa amefanya kazi ya kuchunga mbuzi. Ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam, hakuna mtume yoyote isipokuwa amechunga mbuzi. Akaulizwa, na wewe ewe mtume wa Allah? Akasema, naam, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makkah, na mimi pia nilikuwa nachunga mbuzi na napata ujira kadhaa kutoka kwa watu wa Makka. Na hikma tunajua ya mitume kuchunga mbuzi, walikuwa wanaandaliwa ili wawe wavumilivu katika da'wa zao, kwa sababu wanasema katika wanyama ambao ukiwachunga unahitajika kuwa na subra ni pamoja na mbuzi. Wanatawanyika tawanyika sana, hawatulii. Kwa hiyo kila mtume alichunga mbuzi katika namna ya kuandaliwa ili aje awe na uwezo wa kuongoza binadamu. Kwa hiyo hata hili waliloliomba kwamba ateremshiwe, yani awe na bustani anakula kutoka kwenye bustani hilo, si sharti katika masharti ya utume. Waqala dhalimuna, wakasema madhalimu. Sasa wanarudi Kuwasema wale waliomwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baada ya kumsema Mtume Muhammad kwa yote haya. Na anasema Imam Zamakhshari alayhi rahmatullahi ta'ala, ukiangalia haya mambo waliokuwa wanayataja kama dosari kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jinsi yalivyotiririka ni kama vile walikuwa wanapunguza ukali wa masharti. Waqalu ma li hadha rasuli yaakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Kwenye haya mawili ya kwanza, yaakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, ni kama vile walitaka mtume wao asiwe binadamu awe malaika. Baada ya kuona hili la kuwa malaika haliwezekani, wakashuka chini kidogo, laula unzila ilayhi malak, basi abaki huyu binadamu lakini aje malaika atakayemsapoti. Malaika kama malaika wa kujitegemea hatumpati, lakini abaki huyu binadamu aje malaika wa kumsapoti. Walipoona hilo pia haliwezekani, basi au yulqa ilayhi kanzun, kama vile wanasema basi abaki mwenyewe lakini awe tajiri, awe na hazina, na kama hatakuwa na hazina kubwa hivyo, au takuna lahu jannatun yaakulu minha, basi asiteremshiwe hiyo hazina, awe na shamba tu hapa duniani ambalo atakuwa anakula katika shamba hilo, au sisi tunakula katika shamba hilo. Kwa hiyo walikuwa wanaomba kwa kuteremka kwamba fanya hili, kama hili haliwezekani njoo kwenye hili, kama hili haliwezekani njoo kwenye hili, kama hili litashindikana njoo kwenye hili. Kwa hiyo wakayasema hayo yote kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo yote ni dhaifu, lakini mwisho akawaelekea wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakasema waqala dhalimuna, wakasema madhalimu. Na Allah hapa kawaita madhalimu kwa sababu hichi wanachokisema sasa kuhusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni dhulma, si haki, si sawa. Na dhulma maana yake nini? Ni kinyume cha hikma, kuweka kitu mahala pasipokuwa pasawa, hiyo ni dhulma. Kwa hiyo hapa wanataka kumsema mtume mambo yasiyokuwa ya sawa, na hili ni jambo la sita katika kumtuhumu mtume, lakini wanawasemesha wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqala adh-dhalimuna, na wakasema madhalimu, in tattabi'una illa rajulan mashura, nyinyi mlomwamini Muhammad, kwa taarifa yenu huyu amerogwa, huyu akili yake haiko sawa, ndio maana yake. Sasa wanaisema akili ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili kama kutaka kuwatia chuki wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba jamani, mnayemfuata amerogwa, akili haiko sawa. Ukishaambiwa unamfuata mtu ambaye akili haiko sawa, maana yake na wewe pia hauko sawa. Kwa hiyo hapa wanamsema Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini fi nafsi alwaqt wanawasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jibu lao ni lipi hili? Yaani tuwajibu nini? Wamesema Muhammad amerogwa. Jibu ni jepesi sana. Tunafikiana kwamba Muhammad hajarogwa kwa namna hii waliokuwa wanaikusudia wao, kwa sababu mtu aliyerogwa akaathirika akili yake hawezi kuja na maneno kama haya yaliyomo ndani ya Qur'an yaliyowashinda wenye akili timamu kuja na maneno wa mfano wake. Yaani lau Muhammad angekuwa amerogwa, angekuwa anaongea vitu vya akili namna hii, angekuwa anaongea vitu vya maana, angekuwa anaisoma hii Qur'an, Qur'ani ambayo hawa Makuraishi wanaodai kuwa wana akili timamu na mtume karogwa, wameshindwa kutengeneza hata mfano wa sura moja inayofanana na sura za Qur'an. Kama ingekuwa huyu karogwa, ingekuwa anaongea maneno yasiyoeleweka. Wakati anawachallenge isingewashinda nyinyi kuleta maneno ya kichaa kichaa, kwamba huyu sitasema kwa sababu karogwa, maneno yake hayana akili. Akituambia semeni kama ninavyosema mimi, rahisi sana. Lakini huyu mnayesema amerogwa ndiye ambaye amewafundisha hii Qur'ani na amewachallenge kwenye Qur'ani. Maana huyu hajarogwa, bali ana akili kushinda nyinyi ambao mnaona kuwa mna akili. Kama ingekuwa amerogwa, asingeweza kuja na maneno ambayo yanawashinda kuleta mfano wake nyinyi wenye akili. Kwa hiyo kupitia tu Qur'ani yenyewe, Qur'ani inatupa jibu kwamba mtume hajarogwa, bali ambao hawakuwa na akili timamu ni hawa ambao walikuwa wanaikataa Qur'an. Hilo jibu la kwanza. Jibu la pili, mfamaji haishi kutapatapa.
Hawa wamemtuhumu Mtume alayhi salatu wassalam kwa tuhuma nyingi sana, wakampa majina mengi mabaya, mara mchawi, mara kuhani, mara mshairi, mara muongo. Lipi ni sawa kati ya haya? Na hizi sifa haziwezi kukusanyika kwa mtu mmoja asilani. Mashhur, mtu aliyerogwa alafu wakati huo yeye mwenyewe ni kuhani. Kuhani huyo anaroga watu, harogwi. Mtu aliyerogwa wakati huo huo mshairi. Ushairi unahitaji akili ya utulivu ili uweze kutoa vitu vya maana. Sasa inawezekanaje mtu mmoja huyo huyo mwongo, mtu mmoja huyo huyo karogwa, mtu mmoja huyo huyo kuhani, mtu mmoja huyo huyo mshairi? Mlionapi mtu wa sampuli hii? Kwa zile tuhuma alizokuwa na mtuhumu Mtume alayhi salatu wasalam, ukizikusanya tu unaona kwamba hizi ni za kusingiziwa, hazina ukweli ndani yake, kwa sababu ni tuhuma ambazo haziwezi kukusanyika kwa mtu mmoja. Hii pia ni hoja ya kutengua maneno yao. Tayeb, hapa kuna nukta. Tumesema Mtume hakuwa amerogwa, na maana ya kusema Mtume hakuwa amerogwa ni tofauti na tukio la kurogwa Mtume. Mtume ilitokea akarogwa na akarogeka. Sawa sawa. Walichokikusudia hawa Makuraishi kwamba kurogwa ni sifa iliyolazimiana na Mtume alayhi salatu wassalam. Yeye amerogwa akarogeka, alikuwa si wa kupona. Kipindi chote cha utume alikuwa ni mtu aliyerogwa. Hili halipo kwa Mtume. Lakini ilitokea tu kipindi fulani Mtume alirogwa kwa muda fulani, alafu akaja kukaa sawa. Hiyo imethibiti. Mtume kurogwa kwa muda fulani iliwahi kutokea, na Allah ana hikma nyingi katika hili, na huenda katika hikma ni kutufunza sisi kwamba inawezekana mtu akarogwa na pale Allah anapotaka arogeke akarogeka, inawezekana. Ndio maana Mtume uchawi pia ukamuathiri kiasi fulani, lakini ni kuonyesha kwamba uchawi pia una athari kwa idhni ya Allah azza wa jalla, na uchawi upo. Kuna bwana mmoja anaitwa Labid ibn al-Asam. Huyu Labid ibn al-Asam ni Myahudi asili yake, ndiye aliyemroga Mtume alayhi salatu wassalam. Na hizi riwaya taban zimekuja katika hadithi sahihi. Riwaya za Mtume kurogwa zimekuja katika hadithi sahihi. Kilichukuliwa kichana anacho tania nywele na zile nywele zinazobakibaki kwenye kichana na sehemu katika mtende. Imekuja katika riwaya wajufa tal'ati nakhlin dhakar, pale panapotoka tawi ili tengeneze konyo linaloshika zile tende, kuna kuwa na kitu kama karara kimetokeleza hapo kinafunika hilo tawi. Likachukuliwa hilo, zikachukuliwa nywele zake, zikafungwa fungwa, zikaenda kutumbukizwa kwenye kisima. Mpaka sema maneno ya kumrogaroga, vikatumbukizwa kwenye kisima. Mtume akakaa muda kweli kama vile alichanganyikiwa, lakini kule kuchanganyikiwa hakuja athiri katika wahi. Anasema Bi Aisha, ilifika wakati Mtume anahisi kama vile amefanya kitu, kumbe hajafanya hicho kitu. Kitu chenyewe kimetajwa. Anahisi kama vile amekutana na mmoja katika wake zake, kumbe hajakutana naye. Kwa hiyo bwana Mtume kapigika muda kidogo. Siku hiyo amejipumzisha hivi, Allah akawaleta malaika wawili kwa ajili ya kumuonyesha ule uchawi na kumfundisha kinga. Malaika wawili anawaona wanaulizana mbele yake, ma waja'u rajul, huyu bwana ana nini? Mmoja anasema matbubun. Matbub maana yake mashhur, amerogwa. Wakaulizana man tabbahu, nani aliyomroga? Wakasema Labid ibn al-Asam. Bwana Mtume anasikia haya, lakini wengine hawaoni. Labid ibn al-Asam fi madha, amemroga kwa kutumia kitu gani? Fi mushqin wa mushaqa wa juffi tal'ati nakhlin dhakar, kwa kutumia kichana na zile nywele zinazobaki kwenye kichana na hicho kijimti kinachofunika tawi la mtende. Wakawa wanaulizana, huo uchawi kauweka wapi? Kauweka katika kisima fulani. Alafu na Mtume akazinduka, akawaita watu akawaambia uchawi uko katika kisima fulani, na wakamfundisha pia sura za kujikinga, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Mwisho wa siku kile kisima kilikuja kufukiwa na bwana Mtume akasoma hizi sura akapona. Kwa hiyo kurogwa kwa muda fulani aliwahi kurogwa, lakini walichokuwa wanakusudia hawa Makuraishi sio kurogwa huko.
Walichokuwa wanakusudia kwamba huyu karogwa kabla ya kupewa utume na ameathirika akili yake na bado ni muathirika mpaka hivi sasa. Urogwaji wa sampuli hiyo, bwana mtume hakurogwa. Waqala dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, wakasema madhalimu, nyinyi hamumfuati isipokuwa mtu aliyerogwa. Bwana mtume hakuwa amerogwa kwa namna hiyo, bali alirogwa kwa muda mfupi, urogwaji ambao haujamuathiri chochote katika utume wake. Tunasema haya kwa sababu baadhi ya watu kupitia aya hii ili wapingane na Makuraishi wakasema mtume hajawahi kurogwa asilani. As-sahihi, mtume aliwahi kurogwa kwa muda mfupi, na tumeeleza kuna hikma katika hilo, japo mwisho Allah alimfundisha sura hizi qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ili kwake iwe ni kinga na azisome kwa ajili ya kutafuta ponyo. Hapa tunapata faida ya ziada kwenye kurogwa mtume, kwamba katika kinga ambayo unaweza kutumia dhidi ya uchawi na katika tiba ni pamoja na kusoma Qur'an. Qur'an ni kinga, lakini fi nafsi alwaqt Qur'ani ni tiba. Hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Mtume alayhi salatu wasalam kabla ya kuteremshiwa sura mbili hizi alikuwa anasoma dua mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kinga, lakini baada ya kuteremshiwa hizi sura mbili akaacha dua nyingine nyingi, akabaki na hizi mbili, na anasema ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihima, hakuna kinga madhubuti ambayo mtu aliwahi kuitumia kushinda hizi sura mbili. Ni kinga madhubuti sana dhidi ya uchawi. Ndio maana tumefundisha, sijui kama tunazingatia, jioni jua linapozama katika adhkari ni pamoja na kusoma hizi sura. Asubuhi tunapoamka katika adhkari ni pamoja na kusoma hizi sura. Baada ya kila swala katika adhkari ni pamoja na kusoma hizi sura. Baada al-fajr qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, unasoma mara tatu. Baada al-maghrib pia mara tatu. Baada dhuhur, baada al-asr, baada al-isha ni mara moja moja katika adhkari tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili kuifanya kinga yako kuwa ni kinga madhubuti. Isome tu kwa haraka haraka, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, waziwa kupuliza, wa min sharri hasidin idha hasad. Umeomba kinga ya kila chenye shari. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, unajilinda na Allah na shari ya kila alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya usiku pia unapoingia. Usiku kuna vitu vingi, na wachawi usiku wanakuwa na nguvu zaidi kuliko mchana. Mnalijua hilo? Wenyewe wanasema kiza au nguvu ya kiza. Kweli nguvu ya kiza ipo, kwa sababu hata mashetani wanaotumiwa na wachawi, wanaotoa msaada kwa wachawi, usiku wana nguvu kuliko mchana. Usiku wanatawanyika kuliko mchana. Kwa hiyo kiza kina siri zake jamani. Ndio maana unamuomba Allah akulinde na shari ya usiku pale unapoingia. Katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam, leo tunamalizia na aya hii, undhur kaifa darabu laka al-amthal, hatuigusi. Katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam alisema, idha kana junhul layl, pale usiku unapoingia, sikiliza hii vizuri, fakufu sibyanakum, wazuieni watoto wenu, wabakisheni watoto wenu ndani. Mtume anaeleza haya, kiza kinapoingia, fakufu sibyanakum, wazuieni watoto wenu, msiwaache wakitawanyika. Magharibi wakati kiza kinaingia, watoto wanatakiwa wabakishwe majumbani jamani. Kwa nini? Anasema kwani hakika wakati huo ni wakati ambao mashetani wanatawanyika. Na mtoto siku zote kinga yake inakuwa dhaifu sana. Kinga ya mtoto dhaifu, tofauti na wewe mtu mzima. Wewe mtu mzima labda ughafilike au ujisahaulishe, lakini unapotoka nyumbani unasoma dua. Na katika dua zinazokulinda na shetani pamoja na ile dua ya kutokea nyumbani. Ni dua gani hiyo? Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Ukisoma hii dua mashetani njiani wanakukimbia, kwa sababu Allah anakutangazia mambo matatu. Ukisoma hii dua anasema hudita wa uqita wa kufita, unaongozwa, unalindwa, unatoshelezwa na kila shari.
Kwa hiyo unapopita mashetani wanajitenga na wewe, hawakusogelei. Mpaka wanaulizana, jamani, mbona huyu hatumfikii? Mmoja anamwambia, mtamfikiaje mtu ambaye ameongozwa, ametoshelezwa, amekingwa? Dhikri hiyo Allah anakulinda. Lakini mtoto mdogo huenda asiyakumbuke haya. Kwa hiyo kinga ya mtoto mdogo siku zote inakuwa ni dhaifu, eh? Ndio maana wewe kama mzazi unatakiwa umtengenezee kinga mwanao kutokana na shari za uchawi, shari za mashetani. Katika kinga ambayo unaweza kumtengenezea mwanao ni ile kumwombea kinga. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anakamata Al-Hasan na Hussein, anawaombea dua, u'idhukuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hii ni kinga mtengenezee mwanao yule ambaye bado hajajua kujisomea mwenyewe. Wakati anatoka nje, mshike hata kichwa, u'idhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Unamwombea kinga kwa Allah aende. Yule mtoto ambaye ashajua kusoma soma ayasome haya. Jamani, hata watoto wetu wakati wanatoka wanaenda skuli, wanaenda madrasa, katika vitu tunavyotakiwa kuwakumbusha ni kusoma hii dua akiwa ndani yeye mwenyewe kama anaweza, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na anapotoka nyumbani asome pia dua ya kutoka nyumbani. Muhimu sana, muhimu sana sana sana. Katika vitu ambavyo mzazi unatakiwa uvikumbuke, usikumbuke mengine tu ya ajabu ajabu. Bye, have a nice day, good time, enjoy your day, si kitu gani. Hizi ni mbwembwe tu, sawa sawa, hazimkingi na shetani. Have a good day inamkinga na shetani? Uwe na siku njema, bado hujampa kinga. Umesema tu maneno ya kujiliwaza. Soma hii dua, u'idhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, inamtosha. Kama anaweza kusoma, mwambie asome mwenyewe, asome pia dua ya kutoka nyumbani. Ni katika kinga ambazo tunatakiwa tuwatengenezee watoto wetu dhidi ya shari za viumbe, ikiwa ni pamoja na shari za wachawi. Lakini pia kinga nyingine ni hii, wakati magharibi inaingia, kiza kinaingia, watoto wabakishwe ndani. Fa inna ash-shayatina tantashiru waqta idhin, kwani hakika mashetani yanatawanyika wakati huo. Kiza kinapoingia kikatulia, hapo watoto wanaweza kutoka, eh? Ile kasi ya kutawanyika ya mashetani inakuwa tayari imeshapoa. Katika hadithi hii Mtume alitufunza mengi sana. Akatwambia pia, unapofika usiku zimeni taa, unapofunga mlango sema bismillah, kwani hakika shetani hafungui mlango uliofungwa na bismillah. Vyombo vilivyo wazi vifinikeni, wala kwa kuweka mti juu yake, na semeni bismillah. Hata chombo umeweka maji au nini, usiku usikiache wazi, kifinike na mfiniko wake. Kama hakuna mfiniko, weka hata mti pale. Nyumbani kwako kuna squeezer, sijui kuna kitu gani, chukua ile squeezer iweke pale juu. Kuna mwiko, chukua mwiko uweke juu ya ndoo iliyo wazi. Haya ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa nini? Ili atukinge na mabalaa, ili tupate kinga dhidi ya mabalaa. Anasema kwa sababu ndani ya mwaka kuna usiku mmoja, usiku wa kuteremka mabalaa. Kila kilicho wazi kitaingiwa na sehemu katika hizo balaa. Lakini pia akasema mifuko iliyo wazi ifungeni. Hata mfuko umeweka nyanya nini, usiku usiuache wazi, ule ufunge. Mafundisho haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ala kulli hal, watoto wetu kinga zao ni dhaifu, tuwatengenezee kinga madhubuti. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad. Wanamuomba Allah pia kulinda na shari za wale wenye kupuliza kwenye vifundo, warogaji hao sasa, wachawi wanaokunuia. Wa min sharri hasidin idha hasad, pia unamuomba Allah akulinde na shari za hasidi. Kiumbe gani hapo hujaomba Allah akukinge na shari zake kwenye sura hii tu? Kwa hiyo kweli Mtume aliposema ma ta'awadha muta'awwidhun bimithlihi, alikuwa anamaanisha nafsu shay. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Qur'an ni kinga, Mtume kaitumia alipokuwa anaumwa. Lakini pia Mtume alizungumzia Suratul Baqara, akasema katika vitu Kinga katika nyumba zetu ni pamoja na kusoma Suratul Baqara ndani ya nyumba. Usiitundike tu au usiweke msahafu, madamu kuna Suratul Baqara basi inatosha. Hapana, lazima isomwe. Otherwise utakuwa umeweka hirizi. Yaani ukiamini kwamba pakiwa na msahafu shetani haingii, umeshafanya msahafu kuwa ni hirizi. Unatakiwa usome. Qala alayhi salatu wassalam, iqra'u surat al-Baqara fa inna akhdahu baraka wa tarkahu hasra wa la yastati'uha al-baqala. Au kama qala alayhi salatu wassalam, someni Suratul Baqara. Kuisoma Suratul Baqara ni sababu ya kubarikiwa na kuiacha ni sababu ya kupata hasara, na wachawi hawaiwezi. Wachawi, al-baqara maana huwa sahara, wachawi hawaiwezi. Maana nyumba inayosomwa ndani yake Suratul Baqara imetengenezewa ngome madhubuti, ulinzi madhubuti dhidi ya shari za wachawi. Mashaallah. Jamani, kinga tunazo na tiba pia tunazo za kutulinda dhidi ya uchawi, na ndio tiba alizozitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna haja sisi ya kwenda kwa waganga, hatuna haja ya kumshirikisha Allah azza wa jalla, ili hali tunayo Qur'an. Hata shetani mwenyewe anakiri kwamba Qur'an kiboko. Shetani mwenyewe anakiri. Nimalizie na kisa hiki. Abu Huraira kipindi fulani analinda Baitul Mali muslimin, amewekwa alinde pale na Mtume alayhi salatu wasallam. Akaja shetani tena, alipita ukutani kwa sababu milango imefungwa, kapita ukutani. Lakini alipoingia ndani akawa katika muonekano wa binadamu, anakusanya ngano au kitu gani, anataka aibe. Maana mashetani nao pia ni wezi. Abu Huraira akamtia mkononi. Alikuwa amekuja katika muonekano wa mtu mzima, na shetani anapenda muonekano wa mtu mzima, mtu mzima. Alikuja katika muonekano wa mtu mzima. Alipokamatwa akamwomba msamaha, nisamehe bana, mimi maskini na watoto wengi na familia kubwa, sina kitu, niache leo tu, sirudii tena. Abu Huraira akamwambia usirudie tena. Akamwacha akaondoka. Asubuhi akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, jana amekuja mzee mmoja hivi kuja kuiba yule mzee. Nilimkamata, ameniomba radhi sana, nilimwachia, ameondoka na kitu kidogo. Akanambia harudi tena. Bwana Mtume akamwambia atarudi. Huyo muongo na atarudi. Kweli siku ya pili mwamba akarudi tena. Abu Hurairah akamkamata, akajitetea kama jana. Akamwambia kweli hii ya mwisho, na nikirudi nifanye chochote. Akamwachia na kile kidogo alichochukua. Palipambazuka Abu Hurairah akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akamwambia huyo muongo atarudi. Kweli siku ya tatu akarudi tena. Abu Hurairah akamwambia wewe muongo sasa. Kama za mwizi 40, 40 yako ni leo. Leo sikuachi na kupeleka kwa Mtume. Shetani katika muonekano wake yule wa binadamu akamwambia nakuomba niko chini ya miguu yako kwa mara ya mwisho. Kweli sirudii tena. Hii kweli kabisa. Na ili uniachie na kufundisha kitu. Unapokwenda kulala soma Ayat al-Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hakuna shetani atakayekukaribia. Shetani huyo anamwambia Abu Huraira, soma Ayat al-Kursi, hakuna shetani atakaye kukaribia. Kweli Abu Huraira akufundishwa hili na ile huruma ikamjia akamwachia na hajarudi tena kweli baada ya hapo. Asubuhi ameenda kwa Mtume, ya Rasulullah, yule mzee amekuja na leo ameniambia 1 2 3 4 5. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub. Kwenye hili alikwambia kweli, japo huyu kiumbe tabia yake ni uongo. Unajua alikuwa ni nani huyo? Sijui, alikuwa ni shetani. Ala, alikuwa shetani. Lakini baada ya hapo hakurudi tena. Sasa shetani mwenyewe anamfundisha kinga Abu Huraira. Anamwambia soma Ayat al-Kursi, hakuna shetani atakaye kukaribia. Bwana Mtume akasema yuko sawa. Man qara ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafata. Kinga nyingine tunafundishwa na Mtume, atakayesoma aya mbili za mwisho katika suratul Baqara kwenye usiku zinamtosha kuwa ni kinga. Kwa hiyo jamani, turudi katika kinga yetu ya asili dhidi ya shari za wachawi, na pale inapotokea mtu umerogwa ukarogeka kweli kwa namna moja au nyingine, kinga iko wapi? Iko ndani Ya Qur'an. Uchawi hautenguliwi kwa uchawi abadan. Uchawi hautenguliwi kwa uchawi, kwamba umerogwa unakwenda kwa mganga ili akakutibu, huo utakuwa ni ushirikina. Tiba iko hapa, kama ambavyo kinga kadhalika iko katika maneno ya Allah Azza wa Jalla. Waqalu ma li hadha rasuli, wakasema anani mtume huyu, mbona anashangaza? Kwa lipi? Yakulu ta'ama, anakula chakula kama tulavyo sisi, wayamshi fil aswaq, lakini pia anatembea masokoni kama tutembeavyo sisi. Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, kwa nini sasa lau ingeteremshiwa malaika aungane naye awe ni muonyaji pamoja naye, au yulqa ilayhi kanzun, au ateremshiwe hazina awe tajiri mkubwa, au takunu lahu jannatun yaakulu minha. Yakishindikana yote hayo, basi angalau awe na bustani lenye mitende isiyokuwa na msimu na mizabibu isiyokuwa na msimu, awe anakula au tuwe tunakula katika bustani hilo. Waqala dhalimuna, wakasema madhalimu hawa waliomdhulumu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumsemea asiyokuwa nayo. In tattabi'una, wanawaambia Waislamu waliomfuata Mtume alayhi salatu wassalam, in tattabi'una, nyinyi hamumfuati illa rajulan mashhura, isipokuwa mtu aliyerogwa akaharibika akili. Mtume hajawahi kurogwa kwa sampuli hiyo, bali ilitokea amerogwa mara moja tu, na Allah Azza wa Jalla akamfundisha tiba, akatumia tiba akapona kwa amri ya Allah Azza wa Jalla. Insha Allah Taala leo tukomee hapa, lakini katika majlisi ya kesho tutakuja kuona mwendelezo kwa mbali wa suala hili, na huku mbeleni kuna baadhi ya majibu Allah Azza wa Jalla anayatoa katika kutengua hoja zao. Ni kwa nini wameyasema haya? Nini kimewapelekea wayaseme haya? Majibu kwa nini wamesema haya tutayaona kuanzia majlisi ya kesho na kile ambacho kinaendelea insha Allah Taala. Hadha wallahu Taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.